Es Salaam.
Shukran Godfrey Mbuya kwa taarifa hiyo. Na tukiendelea kubaki jijini Dar es Salaam, maonyesho ya kibiashara ya kimataifa ya 41 yameanza rasmi katika viwanja vya Mwalimu Nyerere maarufu kama Sabasaba jijini Dar es Salaam.
Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Elisha Eliana, tunaungana naye moja kwa moja akiwa katika studio zetu zilizoko katika viwanja hivyo vya Sabasaba.
Asante sana Ana Mwasioke pamoja na Alpha Wawa kutoka katika studio zetu zilizopo Mikocheni hapa Dar es Salaam. Kubwa lililojiri katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere leo ikiwa ni siku ya kwanza ya maonesho ya kimataifa ya 41 ya biashara ni uwepo wa kampuni zaidi ya 30 ambazo zimekwisha anza kuonesha kile ilichoandaa kwa ajili ya Watanzania. Na kaimu mkurugenzi wa mamlaka inayoratibu maonesho haya, yeye anasema hana la zaidi ya kuwaalika Watanzania wote wafike kwa ajili ya kujionea kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili yao, kama ambavyo mapema asubuhi niliweza kuzungumza naye na alikuwa na haya ya kusema.
Maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam yanatarajia yameanza leo tarehe 28 mwezi Juni na yatamalizika tarehe 8 mwezi Julai. Maonyesho haya kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji jana, yatafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 1 saa 8 mchana. Naomba tu kuwafahamisha kwamba tutakuwa na mafunzo maalum kwa ajili ya wafanyabiashara, wajasiriamali ambayo yatakwenda sambamba na maonyesho haya. Lengo lake nini? Tunataka mtu anapokuja kwenye maonyesho basi aweze kuua ndege wawili kwa jiwe moja, aweze kuona maonyesho, aone bidhaa, lakini aweze kujifunza. Ajifunze nini? Ajifunze masuala ya ujasiriamali, ajifunze namna gani anaweza, kama wale watengenezaji wa vyakula wa namna gani wanaweza wakafuata masharti ya kutengeneza vyakula mbalimbali kama mango piko, pilipili, vitu ambavyo vya kawaida kabisa vile ambavyo wanatengeneza. Wazalishaji wa asali waweze kujifunza namna gani ya kuwa na asali bora zaidi. Kwa hiyo taasisi kama SIDO, TBS, TFDA na TRA tutakuwa tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata taarifa hizo.
Mwa washiriki wakuu katika maonyesho haya ya kimataifa ya 41 ya biashara ni shirika la utangazaji Tanzania TBC, na lenyewe limeweka kambi kuhakikisha kila kinachojiri katika maonyesho haya Mtanzania anakipata akiwa ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa basi mkurugenzi wa masoko wa shirika hilo Dafroza Kimbori, yeye akaeleza nini ambacho Watanzania wakitarajie kutoka TBC.
Kabisa. Tofauti na miaka mingine, mwaka huu tutawarushia vipindi live, yani mubashara, moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya Sabasaba kwa bei nafuu kabisa. Vile vile vitakuwepo vipindi vya kurekodiwa kwa redio, televisheni kwa bei nafuu sana. Tunakukaribisha sana kwenye banda letu. Karibu, njoo wasiliane na timu yetu ya masoko ili uweze kupata mnyambulisho wa bei hizo za kurusha vipindi hivyo mubashara, na vile vile ukitaka kurekodiwa kwa ajili ya kurushwa kwa redio zote zetu za TBC Taifa, TBC FM, TBC International, tutakurushia kwa bei nafuu kabisa. Karibu sana wadau wetu na wafanyabiashara wote mlioko kwenye viwanja hivi kwa ujumla. Tutakuwa na nyinyi kuanzia mwanzo wa maonyesho haya leo tarehe 28 hadi tarehe 10 tutakapomaliza maonyesho haya. Tutakuwepo hapa kwa ajili yenu ili muweze kufikisha ujumbe wa huduma zenu na bidhaa zenu kwa wananchi kupitia chombo hiki cha taifa. Karibuni sana.
Kupitia chombo hiki cha taifa utakapofika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bila shaka utakutana nasi na mambo yatakuwa namna hii.
Kiukweli nimeona vitu vingi sana, hasa kuna vitu vingi sana, hasa wengi hawajapanga vitu wengi, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimeviona ambavyo kwa sasa naenda kujipanga na familia ili nije kuviona nikiwa na familia kwa ujumla.
Kwanza nimeona ufugaji, watu wanafuga, jinsi ya kufuga kuku na wanyama wengi tofauti tofauti. Nimependa. Sijafuga lakini napenda kufuga na nilivyoona wamenishawishi nifuge.
Naam, basi kutoka katika studio zetu za hapa kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, barabara ya Kilwa Temeke jijini Dar es Salaam, tulipopiga kambi kukuletea yale yote yanayotokea hapa. Mimi ni Elisha Elia, na kwa sasa basi wenzangu Ana Mwasioke pamoja na Alfa Wawa, kama mnanipata vizuri hapo studio, mnaweza mkaendelea na taarifa ya habari.
Shukrani sana Elisha Elia kutoka viwanja vya Sabasaba. Ana, mimi nilikuwepo hapo jana na niliona Kitu ambacho kilinivutia zaidi ni namna nzuri ya kufuga samaki katika banda la JKT.
Kutoka Sabasaba. Kwa utaanza kufuga.